Wendo. Nĩ tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na wendo, ona tũihũre kanitha ũyũ, gũtirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩka. Nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo tũtuĩke mwĩrĩ ũmwe, na nĩgetha tũgoce Jesu Kristo twĩ kĩndũ kĩmwe, na twĩna wendo, no nginya tũgĩe na wendo thĩinĩ witũ. Penda jirani yako. Reke ngwende Wili. Devi reke ngwende. Ticherea reke ngwende. Nawe ũnyende nĩgetha tũtuĩke mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. No tũngĩaga kũgĩa na wendo, hakuna jambo ambalo tunalitenda. Hata kama tuko hapa, hata kama tutaomba na tuthiome, hata kama tutafanya nini, dhabihu lolote tutakalolifanyia Mungu, hakika kama hatuna uvumilivu, hatuna upendo, hatuna kunyenyekea na hatuna upole ndani yetu, hatuwezi kuwa na mwili wa Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri hata kama utakuwa na moyo mgumu aje, kuwa tu na kunyenyekea, kuwa tu na upole ndani yako, na tena uwe na jambo la kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa ndani ya hii huduma ya Mungu, ni mambo mingi ambayo itakukwaza, ni mambo mengi utapatana nayo. Usipokuwa na kunyenyekea, usipokuwa na upole, usipokuwa na uvumilivu, hakika utamuacha huyu Mungu. Maana hata kama tumekutana ndani ya madhabahu, kuna wengi ambao hunena jambo ya kukukwaza. Kuna wengi ambao wameondolewa ama wametoka ndani ya madhabahu kwa ajili ya kukosa kunyenyekea, kwa ajili walikwazwa kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni harĩ ũndũ wamũhĩngire, nowe tondũ ndarĩ na gũkirĩrĩria thĩinĩ wake, ndarĩ na kwĩnyihia na ndarĩ na wendo, ndangĩahotire gũikara. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, reke ũkorwo na ngoro ya kwĩnyihia, ngoro ya kũũmĩrĩria, nĩ tondũ niĩ no ngũhĩnge Wili, no na ngĩkũhĩngaga wakorwo ũtarĩ na ngoro ya kũũmĩrĩria, ndũngĩhota kũhunjia Ngai na ndũngĩhota mwĩrĩ wa Kristo, tũtingĩhota kũnyitithania twĩ kĩndũ kĩmwe. Mwathani Jesu agocwo.
Amen.
Koguo nĩ wega, nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ tũcemanagia namo, nĩ kũrĩ mĩario mĩingĩ yaragio, nĩ kũrĩ ndeto ũngĩigua nginya na matũ, na warora mũhunjia nĩwe waririe, warora reverend nĩwe waririe, warora ũrĩa ũhoithagia nĩwe waririe, we ũkorwo nĩ hinya no ũkaremwo unashindwa kustahimili lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Linakutoa ndani ya madhabahu. Lakini Paulo akinenea kanisa la Waefeso aliwaambia ya kwamba wawe na kunyenyekea ndani yao, wawe na moyo wa upole na tena moyo wa kuvumilia, na wawe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Watatusikie vile neno la Mungu linasema.
Na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Soma.
Mwili mmoja na Roho mmoja, na kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo Paulo alinena, akaambia kanisa la Waefeso ya kwamba na kujitahidi kuihifadhi umoja wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa kuna kujitahidi, no nginya twĩrutanĩrie nĩgetha tũkorwo twĩna ũrũmwe wa Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na kujitahidi, lazima tujitahidi, lazima kujihifadhi, lazima tujitahidi na tena tujihifadhi ili tuwe na umoja wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipokuwa na Roho Mtakatifu ama umoja wa Roho Mtakatifu, amani haitapatikana. Lakini wakati tutajitahidi na tena tujihifadhi katika mwili wa Kristo, naye Roho tutakuwa na roho mmoja. Roho wa Yesu Kristo atatunenea kwa njia moja. Roho wa Yesu Kristo atakuwa mahali hapa, ili maana tumekuwa mwili mmoja, maana tumekuwa na roho mmoja. Amani ya Mungu.
Utaweza kuwa na amani hata na majirani, kwa ajili wewe umejihifadhi, wewe umeng'ang'ana kuwa na roho wa Yesu Kristo ili akukabidhi amani. Lakini ni uwe na unyenyekevu, uwe na upole, uwe na uvumilivu na uwe na upendo ndani yako, ili uweze kuwa na roho mmoja, ili Yesu Kristo aweze kushukisha roho wake ndani ya hili kanisa, ili tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Neno la Mungu linazidi na kusema mwili mmoja, roho mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyoitwa katika tumaini moja na mwito wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima ili mwili wa Kristo uweze kukamilika ndani ya hii madhabahu, lazima tuwe na umoja wa Roho wa Mungu. Lazima tuwe na umoja ndani ya Roho wa Mungu na mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Si mwili wa kutengana, si mwili wa kuleta udhaifu, si mwili wa kuleta chuki, lakini neno linasema ya kwamba tukishikana tuwe kitu kimoja, tuwe roho mmoja, tuwe mwili mmoja, na lile mwito ambalo Yesu Kristo alituita nayo ndani ya hii madhabahu ya Mountain Glory. Bwana Yesu asifiwe. Koguo no nginya tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tukorwo twĩ na roho ũmwe, tukorwo twĩ na mwĩrĩ ũmwe wa Kristo, nĩgetha Ngai nake acere thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha Ngai agũcerere we. No nginya twĩtĩkĩre gũtuĩka kĩndũ kĩmwe, no ti ũhoro ũyũ wa kũgayũkana. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu anatenda yake pale, mwingine anatenda yake pale. Hiyo ni mwili tunagawanya, lakini tukiwa mwili mmoja ndani ya Yesu Kristo, tutakuwa na roho mmoja. Yale mimi nitakuwa ninawaza, wewe na wewe utakuwa unafikiria vile, maana roho wa Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukinenewa ukiwa Juja, mimi nikiwa Thika, tutakuwa tunawaza kitu kimoja. Ukinenewa ukiwa mwenye atakuwa Nakuru, mwingine atakuwa Eldoret, maana tumeshikanishwa na mwili mmoja na tena tuko na roho mmoja, tutaweza kutenda katika, tutaweza kukamilisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tena neno linasema ya kwamba kama mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Kwa hivyo kuna jambo moja ambalo limetushikanisha. Kuna mwili wa Kristo umetushikanisha mahali hapa. Tumeshikanishwa na roho mmoja, kwa maana kuna mwito ambayo tumeitwa nao ndani ya hii madhabahu. Na ndio nimekuambia ya kwamba wakati Mungu alikutafuta, wakati Yesu alikutafuta akakuleta ndani ya hii madhabahu, kuna jambo Mungu alitaka, maana kuna jambo Mungu anakukabidhi na alikuleta hapa ukiwa na lengo fulani na mwito mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni halikiria na kusudi na lengo ambayo unahitaji kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Soma neno.
5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na Mungu mmoja. Lazima tuwe tumeamini Mungu mmoja, tuwe na imani moja na ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Koguo no nginya tukorwo twĩtĩkĩtie Jesu Kristo ũmwe, no nginya tukorwo twĩna wĩtĩkio ũmwe, no tũbatithĩtio ũndũ ũmwe. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ tondũ Roho wa Ngai ona gĩbatithio to nginya ũtwarwo rũĩ, lakini Roho wa Mungu hubatiza mtu. Wakati wewe unapoingia ndani ya madhabahu, wakati wewe umeokolewa na Mungu, umekubali Mungu awe mwili wako, awe ndani yako, na wewe uwe ndani ya Kristo. Kuna jambo Mungu alitaka tukiwa ndani ya hii madhabahu, tushikanishwe na mwili mmoja, tutii Roho wa Mungu tukiwa pamoja, na tena tuamini na mwito wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ harĩ rĩtana rĩrĩa twĩtĩtwo narĩo nĩ Jesu Kristo, nĩ harĩ rĩtana rĩrĩa Ngai agwĩtĩte narĩo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa na imani moja, wĩtĩkio ũmwe twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no ti mũndũ agetĩkia wĩtĩkio wa kwao. Kuna watu ambao walishindwa kuachana na imani za kwao. Kuna wengi walishindwa kuachana na maimani za dini ambazo walitoka. Maana kila mtu ako na imani yake. Kuna mtu ako na imani ya dini fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu haangalii makanisa, bali Mungu anatuita tuwe kitu kimoja. Maana sisi wote siku ya leo kuna makanisa mengi ambayo yamefunguliwa, lakini yale makanisa tunaabudu Mungu mmoja, tunaomba Mungu mmoja, na ndio maana neno linasema ya kwamba tuwe na umoja ndani ya Kristo na tuitikie mwili mmoja, na ili tuwe na ubatizo mmoja, ili tubatizwe na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. No nginya tubatithio nĩ Roho wa Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Hĩndĩ ĩrĩa woka thĩinĩ wa kĩgongona, tiga kwanjia gwĩciria kũrĩa umĩte, tiga gwĩciria kũrĩa waumire, no tanjĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, tũnyitithanĩtio nĩkĩ gũkũ? Nĩkĩ gĩtũrehete mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩkĩ Ngai agwĩtĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ? Nĩ tondũ ithuĩ tũnyitanĩtio tu, tũnyitithanĩtio nĩ mwĩrĩ wa Kristo, nake Kristo agatũhe roho ũmwe. Koguo roho wa Ngai nĩ ũmwe ũrĩa ũhũthĩkaga. Mwathani Jesu agocwo.